Ipate maendeleo, wananchi wetu wapate yale wanayohitaji. Huu sio wakati wa kuisema vibaya nchi yetu. Huu sio wakati wa kuibagaza nchi yetu. Huu sio wakati wa kuibeza nchi yetu. Nchi hii iliyojengwa na huyo ambaye sura yake inatuangalia, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sio nchi ya kuchezewa, sio nchi ya kudharauliwa, sio nchi ya kudhihakiwa. Na yeyote Mtanzania ambaye ana matatizo na nchi hii atutendee jambo moja tu, akae kimya, akae kimya kama imemshinda kutokusema yasiyofaa kwa nchi yake. Lakini tujue tuna jukumu moja kubwa sasa la kuijenga nchi yetu, la kuimarisha mahusiano na urafiki na wale wote wanaotutakia mema, na wote wanakaribishwa katika nchi hii, ili kwa pamoja tufanye yaliyo bora, ili nchi yetu isonge mbele, nchi yetu ipate.
Ndugu mtazamaji wangu, nikukumbushe tu kwamba tokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya mabadiliko kidogo katika baraza lake la mawaziri na kumchukua waziri wa Katiba na Sheria Profesa Kabudi kumhamishia katika Wizara ya Mambo ya Nje na Waziri Mahiga kutoka Wizara ya Mambo ya Nje kuhamishiwa katika Wizara ya Katiba. Basi tu ndugu mtazamaji wangu nikwambie kwamba kwa jinsi ulivyoona klipu ile na ndivyo ilivyoweza kusambaa na ndivyo ilivyoweza kumfikia Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Lissu. Na baada ya kufikiwa na maneno hayo ameweza kuongea yafuatayo ambayo kidogo ni maneno ya kisheria. Ameweza kumjibu Mheshimiwa Kabudi kwamba profesa wetu wa sheria hajui sheria zetu. Nimemsikia waziri wetu mpya wa mambo ya nje Profesa Palamagamba Kabudi kwamba anatakiwa afahamu kwamba Watanzania sio tena watu wa kufokewa na kutishiwa kama watoto wa shule wa zamani. Pili, kwa vile ni profesa wa sheria anayeelekea kutofahamu au kuamini matakwa ya katiba na sheria za nchi yetu, na waombeni nimwambie Profesa Kabudi mambo yafuatayo. Jambo la kwanza aliloweza kusema Mheshimiwa Tundu Lissu ni kwamba kwa mujibu wa katiba yetu kuna tofauti kubwa kati ya nchi na serikali. Kipengele A, nchi ya Tanzania ni ile inayotamkwa kwenye ibara ya kwanza na ibara ya pili sura ya kwanza ya katiba kuwa ni Jamhuri ya Muungano inayojumuisha eneo lote la Tanzania bara na eneo lote la Tanzania Zanzibar, na pia pamoja na sehemu yake ya bahari ambayo Tanzania inapakana nayo. B, kwa upande mwingine serikali ya Tanzania imefafanuliwa katika ibara ya 6 ya katiba kuwa ni pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, serikali za mitaa na pia mtu anayetekeleza madaraka au mamlaka yeyote kwa niaba ya serikali yoyote. Kipengele C, matendo maovu ya vyombo vya usalama kama jeshi la polisi au idara ya usalama wa taifa na ujasusi au ya viongozi wa serikali kama rais, waziri au wakuu wa mikoa na wilaya au watendaji wake wengine, siyo matendo ya nchi bali ni matendo ya serikali. Matendo haya ya serikali yanaweza yakapingwa, kubezwa au kubagazwa, kusemwa vibaya au kuchafuliwa bila kuichafua au kuibeza na kuibagaza nchi. Namba 2, kwamba kuisema serikali vibaya au kuibagaza au kuichafua ndani au nje ya nchi kwa sababu ya matendo yake maovu sio kosa, bali ni wajibu wa kila mtu na hasa kila raia wa Tanzania. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama alivyoweza kukutofautishia Mheshimiwa Lissu kwamba kuna serikali, kuna nchi, jinsi ambavyo imeweza kutofautiana, ameweza kudadavua vizuri kabisa kama nilivyoweza kukusomea hapo. Basi ameweza kusema kwamba sio yeye, sio mtu mmoja mmoja, bali kila raia wa Tanzania anaweza kufanya hivyo kwa mujibu wa sheria. Basi kwa mujibu wa ibara ya 3 kipengele cha kwanza ya katiba yetu Tanzania, ameweza kusema ni nchi ya kidemokrasia yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Nchi yetu sio chama kimoja kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo kuipinga au kuikosoa serikali iliyoko madarakani sio kosa, bali ni kutekeleza matakwa ya kikatiba. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu anachoamini yeye kwamba kwa sababu yeye ndo mmoja wa watu ambao wako nje ya nchi wanaisema vibaya nchi na kuisema vibaya serikali ya Mheshimiwa Magufuli, basi yeye anaamini kwa mujibu wa katiba ya nchi ya Tanzania yeye yuko sahihi na hajakosea. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii. Basi unaweza uka subscribe na kuturn on notification. Asante.